Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linafanya uchunguzi wa tukio la kuuawa kwa Daudi Wilbadi Ntuyehabi ambaye alikuwa akigombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Wananchi CUF Jimbo la Siha na watu waliojichukulia sheria mkononi. Mauaji hayo yametokea Oktoba 7 majira saa 1:30 usiku katika kijiji cha Kilingi, Sanya Juu, wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro. Tukio hilo la kujichukulia sheria mkononi limetokea baada ya Daudi Wilbard Ntuyehabi ambaye kwa sasa ni marehemu kumchoma kwa kisu tumboni na kusababisha utumbo kutoka nje wa ndugu Abdul Issa Mohamed, mkazi wa Kilingi, kata Sanya Juu. Inadaiwa sababu zilizopelekea Abdul Issa Mohamed kuchoma kwa kisu, ambaye bado anaendelea na matibabu hospitalini, ni kitendo chake cha kwenda kuamulia ugomvi uliozuka kati ya Daudi Wilbard Ntuyehabi marehemu na Hamad Issa Mohamed wakati wakinywa pombe kwenye grocery, na sababu za ugomvi wao ilitokana na kudaiana fedha. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watu 8 kwa tuhuma za kujichukulia sheria mkononi kwa kumshambulia Daudi Wilbard Ntuyehabi hadi kusababisha kifo. Watu hao ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi ni Hamadi Isa Mohamed, Alfonsi Kinyaha, Riziki Amedius, Frank Paulo Rutindi, Shedrack Emmanuel, Jeremia Mkondo, Zainabu Elisha na Isa Mohamed. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linaendelea kutoa wito na kukemea tabia ya baadhi ya watu kujichukulia sheria mkononi, kwani mara nyingi imekuwa ikisababisha madhara makubwa kama haya yaliyotokea katika tukio hili.
FM. Kutoka Tabata, Dar es Salaam,